Yes, hakuna aliyefikiria kama kutakuwa kuna mvutano mkubwa au tunaweza tukashuhudia vita kubwa kabisa ya muziki kama hii ambayo inatokea mwaka huu, mwaka 2024. Bana, kuna baadhi ya wasanii ambao wanaweza kushindanishwa katika swala zima la muziki wao. Hapa ninamaanisha Kendrick Lamar pamoja na msanii Drake. Sasa baada ya kupata umaarufu mkubwa kwa nyimbo zao ambazo kila mmoja alitumia vesi kali sana kumdisi mwenzake, hatimaye kila wimbo kutoka kwenye beef ya Kendrick Lamar pamoja na Drake sasa umepata zaidi ya streams milioni 100 kwenye Spotify, wimbo huo wa diss track ambao walikuwa wanadisiana. Sasa hii imechangamsha game ya hip hop kwa Marekani, lakini pia dunia kwa ujumla. Maana tukishuhudia jinsi ya wasanii hao walivyoiendesha dunia hii ya muziki huu kwa streams tofauti tofauti huko Spotify, nataka nikupatie baadhi ya streams hizo ambazo zimepatikana katika nyimbo ambazo walikuwa diss track hizo ambazo walikuwa wanazitoa katika mtandao wa Spotify. Ngoma ya kwanza inaitwa jina la Not Like Us, bana, una streams milioni 103. Wimbo wa pili Like That una streams milioni 493. Utopia una streams milioni 253. Push Ups una streams milioni 140. Family Matters una streams milioni 104. Lakini wimbo wa mwisho ni Meet the Grahams ambapo wenyewe una streams milioni 100 kamili. Sasa streams hizi tunajua kabisa katika mitandao ambayo inalipa kwa ukubwa zaidi ni Spotify. Huwezi kuisahau Spotify katika masuala mazima ya malipo ya kwa wasanii, lakini pia kwa wale wote ambao wanakuwa wanautumia mtandao huu. Na kwa streams jinsi zinavyozidi kuongezeka, na ndipo malipo yako yanakuwa mazuri kabisa. Sasa hilo tutegemee kwamba litaendelea kutokana na mafanikio haya ambayo yamepatikana, kwamba wasanii watachukulia kwamba hii imekuwa ni moja kati ya njia ambayo itawasaidia wao kuweza kupata pesa nyingi zaidi, kwa sababu streams zako ndiyo pesa zako. Endelea kutufuatilia, lakini pia shuka hapo chini kwenye alama ya subscribe channel yetu, kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata hapa kwa wakati. Zilidadi kabisa. That's my name.